Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu Kristo mahali popote mlipo. Hapa ni kwa niaba ya wanagulfu wote. Ujumbe huu nikiomba ukawafikia wale matapeli ambao wamejiunga na kujigawanyisha kwa vikundi vinne na zaidi, lakini kwa leo mnikubalishe nitaje vikundi vinne peke yake. Kikundi cha kwanza kikiwa kimeongozwa na familia ambao hawawajali wana wao. Hawa ni wale familia wanaotumiwa hela na wanavijivijali bila kujali ndugu zao wanafanya wale wanaofanya ughaibuni. Nataka niwakumbushe ya kwamba yale machozi inaoliwa na ndugu hawa itawafikia ninyi na watoto wenu. Na niwakumbushe ya kwamba ndugu yenu ako na contract ya 2 years, abadilishe maisha ama arudi ile maisha yake ya kawaida. Ni jukumu lenu nyinyi wazazi na familia kuwasaidia kuweza kutumia nafasi hii Mungu amewapa kuwabadilisha maisha, na maisha yao ikibadilika, pia maisha yenu imebadilika. Watapeli wa pili ni marafiki ambao mnajifanya marafiki, ila nyinyi ni mbwa mwitu bila kuwajali hawa marafiki zenu. Hao nyinyi ni kuwaweka katika mitego na kisha baadaye mnawacheka. Mjue kwamba laana itawafuata msipojihadhari. Matapeli watatu ni wale manabii wa uongo wanaotoa dhihaka, threatens, wanaowa threaten wana Gulf, kuambia usipotoa dhabihu hili Mungu atakuangamiza, utakufa na utajisaidia. Sijui ni mzazi mgani wa kiroho angetaka mtoto wake ateseke kwa sababu ya yeye mwenyewe, kwa sababu ya kujitakia mwenyewe. Kwa hivyo watumishi wa Mungu tuwajali wana Gulf. Watatu ambao ningetaka kutaja ni wale agent ambao wanapeana empty promises. Tafadhali unapoleta mtu ughaibuni, ningekuomba na ningekusihi mweleze kile kilicho ughaibuni, mwambie mshahara wake ili aje akijua kwamba hichi ndicho anapokea. Ninazungumzia hivi kwa sababu mimi ni mchungaji na ninafanya kazi ughaibuni, nimekaa huku na yale malalamishi yote ninayapata, niko na jukumu kubwa sana ya kuwahimiza, kuwatia moyo wale ambao wamefujwa moyo na familia zao, wamefujwa na marafiki zao, wamefujwa na manabii na wamefujwa na agents. Kwa hivyo tuwaombee hawa wana Gulf. Maisha yetu ikibadilika, pia yenu maisha yenu imebadilika. Ni kazi yenu na ni jukumu yenu muweze kuwatia moyo. Kazi wanazozipitia hapa ni gumu, kazi tunazozipitia huku ziko na challenges mingi, na tunahitaji support yenu kwa maombi na kwa kutusaidia kuwekeza. Na nyinyi wana Gulf, nataka mjichune na masikio muweze kuelewa ya kwamba contract yenu ni miaka 2 peke yake. Kwa hivyo jaribu kusave as much as you can na njia ambayo inafaa. Haya makundi manne nitayataja kwa YouTube yangu as Evangelist George Muturi. Mungu awabariki. Mbarikiwe sana.